Sasa mambo ya CCM nitaeleza baadaye kidogo. Leo hii tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Bado story tunaisema ni ile ile. Sasa kuna kundi lingine la Watanzania nalo linatutukana kweli kweli. Hawasikilizi hoja, wao ni matusi. Tunasema tushakujua wewe, tushakujua wewe, tushakujua wewe. Alafu ninayeongea hivyo si kama ni peke yangu, na upande wanaotofautiana na mtizamo wangu wanazungumza na hakuna anawaambia tushakujua wewe. Sasa najiuliza hivi, wewe Polepole, unajua kwanza kwa umri wako mdogo kama ushakuwa mnafiki, wanasema wazee ukiwa mtu mzima utakuwa mchawi. Iweje kipindi kile kwa story ile ile nimetukanwa, leo hii kwa story ile ile ninatukanwa? Tatizo langu au la wanaonitukana? Hiyo nimewachia ninyi mjadili. Hiyo nimewachia ninyi mjadili. Tatizo ni la nani? Wakati wote mimi hukaa na kusikiliza hoja za wenzangu, na kwa sababu ni nzuri tukafafanua, na mimi naomba kwa muda kidogo tu. Wakati wa bunge maalum linaendelea, ninyi mliona sarakasi zilizoendelea. Tulipokuwa tume ya mabadiliko ya katiba, tukafanya kazi ya ziada, tukazunguka kote tukizungumza na wabunge wa CCM na vyama vya upinzani, tukazungumza na viongozi wastaafu wengi tu. Wakatuambia tatizo ninyi mmeleta maoni hayo kwenye rasimu yenu ya Warioba inadhoofisha uraisi. Inadhoofisha uraisi. Hivi haya mambo ya kuuwekea masharti uraisi yalitoka kwa Warioba na wenzake au yalitoka kwenu? Yalitoka kwa Warioba au yalitoka kwenu? Mbona mnasema kwa kuhofia? Mambo ya kuweka masharti kwenye madaraka ya urais yalitoka kwa Warioba au yalitoka kwenu? Shika maneno yako, shika maneno yako hivyo hivyo. Wabunge fulani wakasema ninyi mmekosea jambo moja, hii ya kushusha madaraka ya rais, alafu hii ya muungano mlioleta. Sasa wanamuuliza mwenzangu, na hapa nisamee kwa sababu ni mambo ya zamani, nitamtaja na nitawataja watu nilizungumza nao, ili wakinikatalia kuzungumza nijue nimeshasema. Profesa Kabudi anazungumza na watu katika mizunguko ile. Profesa Kabudi si mnamjua? Anawasimulia rasimu, anawasimulia rasimu. Wanamwambia sikiliza, kwa hiyo profesa unashauri bwana mkubwa achukue ipi, ya muungano au ya Tanganyika? Profesa anasema kwa sababu mkubwa, bwana mkubwa, bwana mkubwa, huyu bwana mkubwa alikuwa na wapambe wengi zamani zamani, kabla hatujafika hapa leo. Wanasema bwana mkubwa kwa sababu anataka ukuu wa nchi, nafikiri achukue ya muungano hii. Hiyo ina kitu gani? Wanasema hiyo ndo mkuu wa nchi, anawakilisha nchi, UN kule na nini. Mizinga 21. Wakasema vipi sasa na mambo ya ardhi, maliasili, gesi tumegundua, madini inakuwaje? Wakasema hayo hayamuhusu. Wakashangaa, wakasema hayamuhusu? Wakasema hayamuhusu. Okay. Sasa na hii ya Tanganyika ina nini? Anasema hiyo ndio ina ardhi, ina gesi, ina madini, ina kila kitu. Kwa kama nataka kuwahudumia Watanzania achukue hiyo. Profesa Kabudi anawaambia. Wakasema sasa hii ya Tanganyika mambo ya kuzunguka zunguka kama mheshimiwa sasa hivi Kenya, Uganda, Marekani kidogo, Canada, Australia inahusisha? Akamwambia hiyo haihusiki. Yaani yule wa Tanganyika atakuwa ni Namtumbo, Liwale, Kagera. Wanamwambia Profesa Kabudi, hapo ndio mlipokosea, hapo ndio kosa lenu. Sisi tunataka zote zote za ardhi na kuzunguka huko nje ya nchi. Ninyi mlisema hayo, ikaonekana kama hatueleweki. Tukakubaliana huko kwenye tume, twende tukamtafute bwana mkubwa. Kwenye timu ya kwenda kwa bwana mkubwa mimi nilikuwepo. Sasa kataeni na ukweli huo, na hawa wazee wako hapa wasimame waseme uongo ninachokisema.
Subiri, subiri, na nimekuwa nikisema hivi, subiri. Tumekwenda kwa bwana mkubwa, na ili kuweka uwazi tumechukua na watu wa asasi za kiraia, tumekaa mkutano na yeye, amekaa hapa, mimi nimekaa hapa, na kazi yangu huwa ni ukatibu, kuchukua minutes. Kikao cha zaidi ya masaa 2. Amesema huo muungano mnapendekeza hatutaki. Haya masuala ya maadili ni mambo kama ya magazeti ya udaku hivi. Sasa akakatae hili kwa sababu mimi ni kijana pia, nilikuwa nikichukua rekodi siku ile, na mimi sitaki tufikishane huko. Amesema sisi tushakubaliana muungano utakuwa hivi, na baada ya hapo Zanzibar watapewa kila kitu, kila kitu. Akamuuliza mama mmoja mzee, mjumbe wa tume, mheshimiwa, ukifanya hivyo unajua muungano ndio utakuwa umekwisha. Akasema sisi ndio tushakubaliana hivyo. Nikarudi kwa hawa wazee kutoa ripoti na wale wenzangu, hivi ndio mnapofanyaga kazi, tukubaliane mambo halafu myageuke baadaye. Warioba akasema Polepole, haya tuliyokubaliana ndiyo hayo, na wale wazee nakwambia usikilize, ni hawa hao ndio ulivyowaona walivyo. Haikutosha, tukarudi kule tena kwenye CCM, ninyi mmekubaliana mambo haya? Kipindi hicho bado miezi miezi nyuma ya matokeo nimeyaona baadaye. Wamesema hapana. Na huyu bwana mkubwa anazungumza mbele yangu akionyeshwa kufurahishwa kwa mwenyekiti wake wa chama kuleta rasimu ya Warioba, halafu wajumbe chini ya yeye wakamkatalia. Anasema mimi rais unabezwa kwenye kikao. Sasa unajua mimi pia ni mwana CCM. Nikasema sasa kiongozi wangu, unawezaje kufurahia kiongozi wako anapobezwa, anapoleta jambo la wananchi? Msikilize vizuri, nilikuwepo na hawa watu leo nitawataja. Hawa sasa wasimame wanibishie, alafu sasa ndio turudi kwenye rekodi vizuri zaidi. Sasa nitawaambia kwa sehemu, kwenye CCM waliokuwa wanautaka uraisi kwa udi na uvumba wanajulikana. Na nikiwasema ninyi mwafikirie watatu, aliyekuwa juu yao mnamjua. Aliyekuwa anaonekana anakubalika zaidi kuliko wenzake kwa namna aliyoijua yeye. Huyu nimezungumza naye mimi, si maneno ya kusimuliwa. Sasa nasema kweli kweli mimi nikasema hivi, sikilizeni, tume baada ya kuisha nilisema hivi, hizi kibubu nilijiwekea wakati wa tume, sitatafuta kazi nyingine yoyote, nitashughulika na watu wamekwamisha maoni ya wananchi kwa nguvu zangu zote. Kwa kila siku ilikuwa kukesha na wazee hawa, ama tuko ofisini mjini ama nyumbani kwa mwenyekiti Warioba, kila siku na mtu mmoja wapo tuko naye pamoja, Profesa Baregu. Kila siku jioni, karibu kila siku jioni tumekaa pale tunasikiliza namna ya kusaidia maoni ya Watanzania yarudishwe kuwa ndio msingi wa kuandika katiba mpya. Tunafika mwishoni hapa, nagundua ya kwamba yule mtu aliyeniambia mimi kwa kujiamini ameshaamua anataka urais. Nikasema hivi, sikiliza, hata kwenye mpira unaweza ukapigwa bao mara ya kwanza, na ukiamua unaweza ukapigwa bao mara ya pili. Nikasema kama tumepigwa bao mara ya kwanza, mimi sitakubali kupigwa bao mara ya ngapi? Ya pili. Na ndio nikasema kama huyu akipewa, wale wenzake niliwasema kwa sababu walikuwa wanateteresha CCM, ila huyu nikasema katika history yangu, kila mtu ana history yake, katika history yangu, katika maisha yangu nimemshuhudia mwenyewe mara mbili akitoa maoni na tulipokwenda kuongea naye baadaye. Huyu sitaki kutumia neno la mwenyekiti Mbowe, over my dead body. Huyu hatakuwa rais hata kwa kura yangu moja. Kipindi kile baadhi ya watu wakanitukana. Kipindi hiki nikasema kwa nini nimezungumza Pia si tu mgombea wa CCM, nimezungumza pia na mgombea wa Ukawa. Nikasema Ukawa wakati inaanzishwa nilikuwepo. Nilikuwepo. Wakati bunge liko Dodoma, mimi tunafanya kazi na wazee hawa. Wajumbe wa Ukawa walikuwa hawaijui rasimu vile vya kutosha. Kwa waliomba usaidizi, mtufafanulie. Mwandishi wa hawa wazee ni Polepole, ndio alikuwa anakaa usiku kucha anasaidia kuandika hotuba za kufafanua maoni ya wananchi Dodoma. Na hawa wakijua kabisa kabisa, wakijua hivi adui yetu tunamjua. Hivi wewe ungekuwa wewe ndio Polepole leo, adui mliyehangaika usiku na mchana, mwenyekiti Mbatia anapiga simu saa 4 usiku anasema, Polepole, Mungu akubariki sana, usivunjike moyo, tunaendelea. Tunataka kesho tunazungumza maadili, tunataka utuwekee kama peji 6-7 hivi, hoja nzito nzito. Halafu leo mtu huyu tumehangaika naye muda wote, mnakuja kusema huyu ndio jemedari wetu. Sijui wewe ungekuwa Polepole, sijui ungejisikiaje. Unajua kuna kiwango cha ubinadamu kujizuia, halafu kuna kiwango cha kibinadamu kimeshindikana. Baada ya kusema hayo, niendelee kusema tu, amani inataka kusema kweli na tuisimamie kweli kweli. Na nimerudia tena, mimi siogopi mtu, kwa sababu hata Mungu nahangaika kumwogopa, ndio kazi yangu duniani. Kauli za uchochezi tuziache, na kauli za uchochezi hazitoki Chadema kwenye chama. Kauli za uchochezi hazitoki CCM kwenye chama. Kauli za uchochezi, ifike pahala tuanze kuzungumza kulijua tatizo ni mdudu wa Plasmodium ndani ya mwili wako ndio anatuletea shida. Ukiisoma Chadema kwenye katiba, chama kizuri tu. Ukisoma CCM, chama kizuri cha ukombozi ambacho mimi ni mwanachama wake. Nitasema kauli mbili, kauli mbili. Maana mnasema kila siku Polepole wewe ubana uwe neutral. Sasa nitasema kauli mbili za watu ndani ya CCM na watu ndani ya Chadema ambazo mimi niwaombe, hao ndio viongozi. Mmoja nilishamkanya kwa sababu tunaruhusiwa kukanyana hata kwenye imani yangu. Sasa hawa wengine pia ninatumia fursa hii kuwakanya leo, waombe samahani wa Tanzania. Ilikuwepo kauli ya Nape, kaka yangu na kiongozi wangu, alisema goli la mkono. Si mmeisikia sana? Si kila mtu ameisikia? Kwenye mdahalo wa Mtwara nikasema, kaka yangu, hii sio kauli ya kiuongozi. Kwenye uongozi usifanye masiara. Neno la kiongozi ni neno linasimama. Huwezi kuwa mchungaji ukiwa kanisani ukasema hivi, ukitoka nje unasema jamani, hili si nazungumza kama mimi. Siku hizi kuna lugha ya kihuni, unasema hapa ninazungumza kama mimi. Ukiwa kiongozi hauna kama mimi, ni kiongozi wakati wote. Hiyo kauli haifai. Juzi imesema kauli nyingine na huenda ni mbaya zaidi kuliko hiyo ya kwanza. Magazeti hayakuandika, TV zilionyesha kwa sababu ilikuwa live, lakini habari baadaye hazikuripoti tukio hilo. Inasema hivi: uchaguzi ukiwa huru na wa haki, CCM ijiandae kuwakabidhi Ukawa Ikulu. Uchaguzi ukiwa huru na wa haki, CCM wajiandae kuwakabidhi Ukawa Ikulu. Kwa kama ni huru na wa haki, je, CCM anajua atapata nini? Anajua? Kama ni huru na haki, unafanya mtihani, utajua ni A au B. Sasa huu ni uchaguzi, kwa sababu hujui matokeo na hujaona na hufai hivyo. Halafu wakasema wakikataa, yani maana kama sio huru na haki, yani hapo kuna neno moja, kama ni huru na haki CCM ikabidhi, lakini hakuna mahala kama ni huru na haki CCM iendelee, hakuna hiyo. Tutatumia nguvu ya umma kwenda kuichukua Ikulu yetu. Hili hamkulisikia? Hili hamkulisikia Kawe? Ametoka nani kukemea? Mimi nimetoka hapa leo nakemea Kauli hiyo ndiyo imefika kule wenzetu wako sasa. Kama mna imani na vyombo hivi na kila mtu anaonekana kuvipatia ushirikiano, kwa nini useme tukiwa huru na haki mshindi mimi si wewe? Ikiwa huru na haki, kila mtu anakaa anasubiri matokeo. Unapoanza kusema ni huru na haki mshindi mimi, na nisipokuwa mimi nitaidai kwa nguvu ya umma Ikulu. Kwenye sheria kwenda kudai Ikulu kwa nguvu ya umma kinyume na katiba ni kitu gani? Ni kitu gani? Unajua vitu hivi fanyeni navyo mchezo. Mimi sina matatizo, sina matatizo kabisa. Hata kwenye Biblia Yona alikimbia kazi kwanza. Unajua mimi sijakimbia, nimewaelezeni leo mjue, ili ikitokea shida, kila mtu anataka kukimbia bwana. Mungu atasema Polepole, bora wewe ukimbie, uliwaambia, kwa sababu hata Yona alikimbia kabla ya kazi. Sasa fanyeni mchezo na mambo hayo.